Kwenda kuandaa timu. Twende tukaandae timu. Tutahojiana baadaye tukishamshona mtu.
Kwenye
Tumemwona hadi Mzize.
Ali kwenye
Ali, tumemwona hadi Mzize mwenye kikosi hichi, kocha mpya amekuja na mambo mapya.
Kwanza tukatujue,
Sio tu Mzize, wengine ni mwaficha pale hawajapostiwa.
Okay.
Ndao unajua amenishtukiza jana usiku, akaniambia mechi ya leo akifungwa ametoka, kwa hiyo akahitaji tuongeze nguvu. Na nguvu kubwa ambayo alihitaji kwangu ni wachezaji.
Sahihi.
Nimeongeza wachezaji kweli na leo mtaona jitu tofauti kabisa. Tuna timu kweli leo.
Sasa
na pia unaonekana una timu nyingi ambazo unazisupport hapa.
Timu ya kwanza ambayo nilikuwa naisupport ni timu ya Konde Jeshi. Alishika tupigana story, akataka wachezaji nikamletea kidogo. Lakini sasa rasmi nimeshapata kazi mwenyewe.
okay.
Kwa hiyo mimi na Harmonize tumeshamalizana, nipo kazini mwenyewe sasa na yeye namtakia la heri, tukutane mbele hapa.
Kabisa.
Mimi nafuzu hapa.
Na ikitokea mmekutana labda kitimu kati yako na Harmonize.
Wote wananijua kwenye haya mashindano. Wote ambao wanashiriki wananijua, hawaniwezi wa kujua mpira kwa mizengwe, kwa fitna, wote hawaniwezi. Kwa hiyo wanajua.
Sasa Ali, kama mpira unacheza pia, kwa nini ukaamua utumie mbinu za ukocha na sio mbinu za kimchezaji kuisaidia hii timu?
Hapana, kwa sababu mechi ya kwanza hii timu ilifunga goli 4. Kwa maana yake tunajitahidi leo tulete wachezaji kweli. Mpira wa starehe ulikuwa raundi ya kwanza, sasa hivi ni mpira kweli.
Wewe unawapa sana content, wanakupa nini? Waambiwa wakupe hela.
Abdu.
Hawa wewe timu yako timu gani?
Abdu, jana umedraw jana, umesare, sisi tunazungumza.
Mimi Kings boss, mimi Kings. Jana ndio umetoka sare.
Clouds kaloga sana kama nyinyi.
Timu
Kwa hiyo tunakwenda kuiandaa timu leo, tutapata matokeo wala msio na wasiwasi yani.
sahihi kabisa.
Kwa leo umekuja kama msemaji au kama nani?
Kama kocha kaka, vipi?
Kocha
Msemaji vipi? Hapa ni ukocha.
sahihi kabisa.
Lakini Ali, kwenye Instagram yako uliweza kushare kwamba wakitolewa lawama zisije zako.
Ehe, nimewaambia Watanzania kabisa kwamba kazi nimepata jana usiku.
Kama wakwepo,
Na hii timu mechi ya kwanza imepigwa goli 4. Maana yake wachezaji nimekutana nao mchana leo kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo kibaya kitokea ni cha timu, kizuri cha kwangu ndo nimekileta.
Sawa sawa.
Kwa nini iwe hivyo?
Kikija kibaya ni cha kwao kwa sababu washapigwa 4 mechi ya kwanza.
Sawa sawa.
Kikiwa kizuri ni cha kwangu ndo nimekileta kwenye timu. Kwa hiyo leo subirini furaha hapa.
Sawa. Mungu kajalie labda mmefuzu leo au mmeshinda, ameshinda labda pia mkashinda. Pengine timu gani wewe unaihofia katika mashindano haya?
Hamna, hamna, hamna. Nimewaangalia, nilikuwa na wahofia Konde, lakini nimejiridhisha tayari Jean Baleke ameondoka kwenda Afrika Kusini. Kwa hiyo mechi ijayo hayupo.
Lakini umeona usajili wa Kiba leo.
Nataka ni ndio nimewahi niwaangalie Kiba wanafananaje leo. Kidogo amenishtua hivi.
Zimbwe, Feitoto.
Nataka nimwangalie Kiba leo anafananaje.
Kuna mpaka aishi pale golini.
Ndio nataka nimwangalie, ndio maana nimewahi. Nione timu yake inafananaje leo. Uzuri mashindano haya si ukikwama leo unaongeza wengine kesho.
Sawa sawa.
Pacome unajua mjamuona mashindano haya. Ngojeni nishinde leo, mtaona mechi ijayo.
Na pia mechi inayokuja ambayo Young Africans ya Confederation Cup, tuamini nini sasa?
Wewe unachanganya madawa sasa. Hapa tupo kwenye Samia unatambua Yanga Afrika tena.
Sasa Ali, kwa mashindano kama haya ya Samia Cup kukutanisha industry, wachezaji, watu wa makampuni tofauti tofauti, ni kwa namna gani mnafanyika pia wanasoka kuona entertainment inazidi kukua kwa upande huu wa soka pia?
Kwanza mashindano haya kitu ambacho kinanifurahisha. It's not about money. Ndio maana unaona bingwa anapata milioni 5. Watu wanaoshiriki humu karibia 90% wanaweza kuwa na milioni 5, wanaweza kuipata hiyo milioni 5.
Interview kaka.
Baba njoo, timu unacheza nayo leo, njoo.
Kaka unafanya interview kaka. Asa mambo na nini lakini kaka?
Bana nacheza na Bullet leo. Abedi.
Mambo ya nini? Ramadhani Cup.
Abedi, upo timu gani?
Mambo Ramadhani mambo Ramadhani Cup haya.
Upo timu gani? Upo timu gani?
Mambo Ramadhani Cup kwanza.
Kama upo timu yangu tuongeze nguvu, mimi sina msaidizi.
Mambo Ramadhani Cup kaka.
Tuongeze nguvu kaka.
Wewe jamii mambo gani kwanza? Kama hapa sawa. Wewe.
Hapa tunaungana, tuongeze nguvu hapa.
Jitu FC.
Nacheza na mjomba Abedi.
Ehe.
Je, nimefuatilia timu anacheza nayo nimejua leo jioni.
Mhm.
Cheza timu inaitwa Premium Security. Hii timu inamilikiwa na Abedi Mvuma. Abedi Mvuma mimi ni mjomba wangu kabisa. Nimempigia simu wallahi billah. Sio muda mrefu. Sasa hivi nimetoka kuongea naye Abedi Mvuma na nikamwambia hii hapa, huyu hapa.
Kaka, simu zako lazima juu ya mwanamke. Simu zako kaka.
Kwani una kifua wewe?
Juu lazima mwanamke.
Kupata burudani lakini pia ni watu kukutana. Mashindano haya yamehusisha celebrities na makampuni mbalimbali. Kwa maisha yetu ya kawaida watu hawa kukutana inaweza ikawa changamoto labda mara moja, lakini tournament kama hii baada ya iftari watu wanakuja hapa, maana yake hata kama una mchongo mwingine unaweza kukutana hapa mkauzungumza vizuri. Hapa wanakutana wasanii, wanakutana waigizaji, wanakutana wacheza mpira, wanakutana watu tofauti tofauti, ma CEO tofauti tofauti. Kwa hiyo kuna faida nyingi sana hii tournament, na mimi nimependa kweli ela kutokuwa kipaumbele. Yaani watu wanakuja hapa kwa ajili ya burudani tu. Ndio furaha yangu hiyo.
Mpaka sasa hivi timu Lamata ndo timu ambao wanajitapa sana pia mitandaoni, wanasema hakuna mpinzani na ndo tishio, na mpaka sasa hivi inasemekana washafuzu. Wao wanasema hakuna timu yote itakayo kubabaisha nchi hii.
Lamata eh? Nimeona amekutana na vyuma.
Sawa sawa.
Tutakutana kwenye robo hapo, tutakutana nao.
Basi alikila la kheri bwana.
Ali, leo utaomba namba?
Angalia hawa.
Je, unatafuta mavazi ya kipekee yenye muonekano wa kuvutia? Karibu Ruro Hunter, chapa ya ubunifu wa mavazi inayokuletea mitindo ya kisasa kwa vijana, watu wazima, wanaume, wanawake na watoto kwa aina mbalimbali kama vile t-shirt, tracks, crop tops, hoods, kofia, begi, taulo, socks, vito na mashati. Tuna hakika utaonekana nadhifu kila wakati, ndani na nje ya nchi. Wasiliana nasi sasa kupitia namba za simu 0759 29 77 56 na kauli mbiu yetu ni We are smart, look smart.